Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini moja kwa moja niko na Zaiid yule ambaye aliimba Wowowo. Yes, lakini kubwa ikiwa ni Kuvichaka na Washikaji. Ni show ambayo itadondoka tarehe 7 ya mwezi wa 7 Dar Live pale, na atakuwa miongoni mwa wasanii ambao wataperform kwa siku hiyo. Kwa hiyo niko naye hapa tutapiga story mbili tatu, lakini kuhusiana pia na wimbo wake mpya wa Picha ambao ni kichupa kipya hicho kimedondoka juzi juzi. Tutapata kuongea vitu vingi. Okay, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, yuko poa?
Poa.
Nice to meet you.
Mimi mwenyewe nimefurahi.
Okay, na Vichaka na Washikaji ni show ambayo itafanyika pale Dar Live tarehe 7 mwezi wa 7. Umejiandaaje sasa Kuvichaka kwanza? Sielewelewi.
Kwa sababu mimi nadhani toka Dar Live imeanza sijawahi kwenda kuwapeleka maoo pale.
Okay.
Kwa hiyo nadhani mimi sina tatizo na show. Na kwa sababu ni first time kuwepo pale Dar Live na Wowowo, kwa hiyo watu wategemee maoo mengi, surprise kibao na track mpya kama nimeitoa juzi tu na naona kama ina mapokeo mazuri kidogo, kwa hiyo itakuwa first time pia kuiperform pale. Kwa hiyo watu waje kwa wingi, waje kumpokea Zaiid, waje kupokea.
Okay, Wowowo ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya poa sana na imekutambulisha. Naweza nikasema kwamba ni moja ya nyimbo ambayo imekuwa kama ramani ambayo imekuchora kwenye Bongo Flava. Okay, unaizungumziaje sasa kwa siku hiyo ya Kuvichaka na Washikaji?
Mi niseme tu kitu kimoja, mi ni rapper na nadhani Wowowo si kwa mimi tu bali kwa jamii ya rap. Watu wengi wa rap hawajaweza kutengeneza record ambayo ilipenya kwa ngazi ya vitongoji, wilaya, unaelewa? Ukimwacha Darasa, basi nadhani mimi ni ngoma 100% ya rap ambayo imepenya huko. Kwa hiyo naomba watu waje, yani mimi sipendi kujipa promo kiasi hicho, lakini watu wakija wataona performance ya Zaiid, wataona performance ya Wowowo, wataona performance ya Picha, pia wataona performance ya rap ama hip hop kwa ujumla.
Okay, tuzungumzie ngoma zako ambazo tayari umezifanya na ziko tayari mitandaoni na watu wengine ambao wanaendelea kuzitazama. Mpaka sasa una ngoma ngapi?
Officially nadhani ziko kama so 6 hivi basi 5, lakini mimi ni rapper. Marapa huwa hatuzingatii sana hit song kupita kiasi, kwa sababu mimi na mixtape 2, yani kwa maana ngoma zenye labda tape ambayo ina miziki labda 20, 15, unaelewa, nazo 2. Kama watu wanakumbuka mimi ndo nilofanya ile Who Dat, Who Dat zaidi ya zamani, iliweka watoto wadogo wana rap. Kwa hiyo na tracks nyingi sana kwa jamii ya rap, nadhani sio mgeni sana, lakini kwa jamii nyingine basi Wowowo ni ngoma yao, kwa sababu wao wanakuta labda sio wapenzi wa hip hop ama rap. Kwa hiyo mimi nafanya tracks nyingi na napeleka ngoma ikiwa unofficial naweka tu mtandaoni na watu wanafurahia pia.
Okay, Kuvichaka na Washikaji ni show ambayo itadondoka tarehe 7 ya mwezi wa 7 Dar Live. Lakini ni miongoni mwa watu ambao wataperform kwa siku hiyo. Tuongelee Picha, ni kazi mpya ambayo bado inaendelea kupokelewa na watu. Hebu niambie mapokezi yake tu baada ya kuidondosha yamekuwaje?
Mi mara nyingi Picha na icompare na Wowowo. Wakati natoa Wowowo haikuwa na mapokeo makubwa hata kidogo, kwa sababu watu kuna muziki Wowowo, okay. Lakini Picha nilivyotoa nadhani ina msukumo mzuri sana. Wowowo imeanza kupita kwa watu baada ya miezi miwili toka nimeitoa, lakini Picha siku ya kwanza tu watu da bwana yeye, unaelewa. Kwa hiyo inanipa moyo, inanipa moyo, inanipa nguvu sana, na naona itakuwa kitu kizuri kwa sababu watu wako proud na picha na nini. Wadada ambao walikuwa wanajiona hawana maoo wanapiga sana picha ma Instagram, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Koma weka sawa, uongo. Okay. Haya, tunaendelea kuangalia ngoma ya Picha mpaka sasa kupitia YouTube ina views wangapi? Na unahisi inaweza ikafanya poa zaidi ya Wowowo au inaweza ikawa ni miongoni mwa nyimbo zako ambayo imefanya vizuri pia?
Mimi nasema inaweza 100% kwa sababu kila nikikompare na Wowowo, unajua Picha ina almost inakaribia wiki sasa hivi, inaenda kama inakaribia laki viewers. Na mimi ziki yangu pia hainaga hiyo misukumo ya kiki na kila kitu. Nadhani Wowowo wiki ni mwezi mzima wa kwanza ilikuwa haijafika hata labda 30K haijafika, lakini picha ndani ya wiki imefika 80K. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kabisa ni rahisi sana kufika huku, alafu pia haina mikingamo kama Wowowo ambao watoto walikuwa wakiimba wanakatazwa. Picha sasa hivi watoto wakiimba wanafurahia. Yaani nadhani ina spidi nzuri kulinganisha na Wowowo kwa jamii.
Okay, baada ya panga la Shonza kupita la kufungia baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa hazina maadili, yani au hazizingatii maadili. Wowowo ilipitwaje pale?
Nadhani wewe ilizingatia tu maadili, kwa sababu mimi nimemsifia binti ambaye unaelewa ana ule Uafrika kabisa. Kwa hiyo nadhani naibu waziri, right, amefurahia kuona mimi namsifia kama mtu anavyomsifia binti, macho, sura, sijui shingo, unaelewa. Mimi nimeamua kusifia tu ule majaliwa ya namna ile. Kwa hiyo haikuwa na tatizo lolote.
Okay, unafanya kazi bila management au umeanza kufanya kwenye management?
Hapana, mimi sina management, mimi nafanya mwenyewe.
Why?
Labda ma manager bado hajaweka uaminifu kwangu bwana. Mimi nafanya mwenyewe, na push mwenyewe, na record mwenyewe, na shoot kwa nguvu yangu pia. Yeah.
I hope kwamba kuna changamoto ambazo unapitia pia katika kuandaa kazi zako, kwa sababu kufanya kazi bila management pia kuna changamoto zake. Niambie ugumu katika kazi zako.
Ugumu ni kwa sababu unajua ugumu upo tena uko mwingi sana. Unajua unapokuwa wewe dereva, wewe konda, wewe abiria, wewe ndo engine, wewe ndo kila kitu. Nadhani kuna vitu fulani vikubwa tu vitakuwa vinafeli kwenye utendekaji wako wa kazi. Mimi nafikiria kuandika wimbo, nafikiria audience wimbo wataupokeaje, nafikiria aina ya beat ili nimpelekee producer. Hiyo pekee ni kazi ngumu sana, lakini baada ya hapo kuna kazi kubwa sana ya kupush. Si unaelewa? Kwenye kupush ili ufanye video nzuri unahitaji budget kubwa, models, kila kitu, si nini. Hiyo studio kwenda unahitaji pesa, unahitaji nini. Huo muziki unavyotoa, pengine mimi ningekuwa na management basi wao ningeweza kuwa tu bwana ya jamaa, labda kuwa balozi wa mabikini wa nguo fulani za wadada, unaelewa, labda kuwa, unaelewa zile, labda wimbo wako unaweza ukawa labda track fulani kwenye movie au kwenye tangazo fulani, lakini hiyo huwezi kufanya kwa sababu labda nguvu tayari ushaishiwa, kwa sababu umekuwa umejitoa kwenye vitu vingi. Kwa hiyo management inarahisisha kazi nyingi. Wewe kazi yako tu kutunga na kwenda studio, unaambiwa tu bwana, mdundo huu sasa hivi tengeneza wimbo wa namna hii, inakuwa imekurahisishia 100%. Lakini mwenyewe ni ngumu sana kwa sababu kila kitu unakifanya wewe, na wakati mwingine unakuta una hela sasa, unaelewa. Management inarahisisha, inachukua hela kwenye kampuni, inaweka hapo, ina invest hapa, inafanya hivi. Kwa hivyo vitu vinakuwa vinarahisishwa sana kwenye kazi zetu.
Okay, wapo watu wengi ambao wanafanya muziki au kuna management nyingi ambazo zina manage kazi za wasanii mbalimbali. Leo hii imetokea management gani ambayo wewe utafurahi kufanya kazi pamoja nayo?
Binafsi sijui management nyingi kiundani. Unajua kuna management ziko real alafu hazipati nafasi, na kuna zingine haziko hata real, yani kwa maana wanafanya kazi kijanja janja na zinapata nafasi. Mimi niseme tu management ambayo itathamini mziki wangu na itapush brand ya ZAIID iwe on top, iwe ilete hela, ilitoe ajira kwa watu wengine, hiyo ndo mtakayofanya nao kazi. Kwa hiyo haijalishi ina jina au haina jina. Yeah.
Ulishai kutamani kufanya kazi na Wasafi?
Mimi nafurahi kufanya kazi na watu wote wanaorahisisha kazi zangu. Kwa hiyo kama Wasafi naona kazi zao zinaenda vizuri namna ile, of course hamna msanii atakayepinga kufanya kazi na watu kama wale, kwa sababu unaona kabisa wako na nafasi kubwa, kazi zao zinaenda, wanarahisishiwa mambo yao kama management kubwa zingine tunazoziona za Ulaya. Kwa hiyo mimi nafurahi nikipata shavu pia.
Okay.
Yeah.
Nakupa nafasi ya kuongelea kuhusiana na picha kwa sababu ni nyimbo mpya ambayo kwa sasa imetoka.
Sawa.
Kwanza tupe kionjo cha picha then.
Okay. Mambo siku hizi ni Facebook, Insta, Snap, mapozi ni Facebook. Pendeza ka unafanya kipa imara au sikukuu we unawaka kila idara. Weka pozi paparazzi pige picha we. Bwana mimi naitwa ZAIID Zaid, yule yule ambaye amefanya Wowowo ndo huyu kaleta picha hapa. Kwa hiyo mimi naomba msupport Zaiid 100% kwa sababu mimi ni rapper pekee ambaye naweza nikawa na taste ya watu wote wakapenda mziki wangu na flow tofauti ambao watu wengi wanaweza kafurahia flow yangu ambayo ilimiss sana, na siko serious kupita kiasi kwenye delivery yangu ya mziki wangu. Kwa hiyo naomba mnisupport, naomba msupport picha kwa sababu ni track ambayo haina mikingamo, haina vizuizi kama ambavyo nimefanyiwa kwenye Wowowo, watoto walikuwa wanakatazwa kuimba. Kwa hiyo naomba msupport mziki wangu.
Okay, na kidogo ongelea pia Kuvichaka na Washikaji, hiyo show ya tarehe 7 mwezi wa 7.
Okay, mimi naitwa Zaiid aka jamaa fulani hivi. Tarehe 7 Dar Live tukutane pale Kuvichaka na washikaji Saleh Jabir, au sio bwana, Bless Brother, tutakuwepo pale na tutafanya mambo tofauti tofauti mengi tu, Mawaoa atakuwepo, tutapiga picha sana. Usikose Dar Live, au sio?
Okay. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na tulikuwa tukipiga story mbili tatu kuhusiana na kazi zake kimuziki, lakini pia kuhusiana na Kuvichaka na Washikaji ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 katika Dar Live. Hii si ya kukosa mtu wangu. Stay watch Global TV kwa vipindi vingi ambavyo vinaruka kupitia hapo. Ulikuwa na mimi Given Mashishanga, but behind of the camera Amos Crispin. Asante na kwaheri.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.